Habari habari jamani, kuna hii story na tag creator aloleta hii story na tag account yake. Hii story imetokea California, sehemu panaitwa LA. Kuna huyu kaka anaitwa Liam, alikuwa na state nyingine, lakini alikuwa na kazini yake anaitwa Patrick, anakaa LA. Kwa hiyo akawa anataka kwenda kumtembelea binamu yake. Kwa hiyo akasafiri akafika LA, binamu yake Patrick akampokea, akafurahi, wakawa wanazurula kila sehemu wanaenda, anafurahia hiyo trip yake na nini. Sasa kuna siku huyo kazini yake huyo Patrick anaitwa, akawa amepata invitation ya kwenda kwenye party, wanaita party ya kwenye mansion, mansion party. Na hiyo party ya mansion ilikuwa ni ya wasanii wakubwa wa huku Marekani, walikuwa wanaenda kuhudhuria huko LA. Kwa hiyo na yeye kazini yake kama amepata hiyo invitation, so wakawa wamepewa location ya kufika na muda wa kufika. Liam na Patrick wakawa wameenda mpaka kwenye hiyo sehemu walioambiwa hiyo location. Walipofika pale wakajua party ndio inafanyika pale. Cha kushangaza, walivyofika pale wakaambiwa party haifanyiki pale pale, wanatakiwa waingie kwenye basi alafu wapelekwe kwenye hiyo location. Ili uingie kwenye basi upelekwe kwenye mansion, inabidi uache simu yako. Wakaambiwa lazima muache simu zenu hapa, mtarudishiwa party ikiisha, mkiwa mnarudishwa hapa mtarudishiwa simu zenu. Sasa huyo Liam akaanza kufikiria, yani hawa watu hata siwajui, tunaenda tu huko afu niwape simu yangu, what if nisipo, yani chochote kikitokea nitaweza kurudi sijui nini. Kwa hiyo akawa yuko ana wasiwasi, lakini yule ndugu yake kazini yake Patrick akamhakikishia akasema, hamna, party za huku za ma celebrities ndo ziko hivyo, lazima utoe simu kwa ajili ya privacy zao, wanaogopa usije ukawapiga picha alafu ukaenda ukauza, yani hauruhusiwi simu. So basi ile akasema basi poa, kwa sababu ni anataka kunaye ku experience kitu ambacho hajawahi ku experience. Wakaacha simu zao pale, walivyoingia kwenye basi wakaenda mpaka kwenye hiyo mansion, lakini hawakujua hata wameingia wapi, wametokea wapi, kiasi kwamba wakiwa kwenye ile mansion hawajui wanaondoka vipi. So wakafika kwenye hiyo mansion, ni bonge la mansion, pazuri sana, party yani pamependeza, pamepambwa na kila kitu. Wakaanza kuenjoy, alafu kuna celebrities kama wote, wanawake kwa wanaume, yani watu wako wengi, watu wanaenjoy. Alafu kuna wa servers ambao wana serve vinywaji, wanakuwa wanapita na vinywaji, wana serve, wana serve. Kwa hiyo wakawa wanakunywa. Liam alikuwa ni mtu anayekunywa sana pombe, yani amezoea sana kunywa pombe, so kunywa pombe kwake pale ilikuwa tu ni kawaida ya maisha yake. So wakawa wanakunywa wanakunywa. Ilivyofika saa 6 kamili usiku, saa 6 kamili DJ akastopisha mziki. Alivyostopisha mziki, yule owner wa ile party, sitaki kumtaja jina, lakini anasema ni mtu mkubwa, ni celebrity mkubwa, akachukua mic akaongea, akawaambia sasa tunaingia kwenye phase 2 ya party. Kwa hiyo walikuwa kwenye phase ya kwanza, wanaingia kwenye phase 2 ya party. Mziki pia ukabadilika, wakawa wanapiga mziki wa tofauti hapo. Alafu sasa servers wale waliokuwa wanawasevia wanawapa drinks watu wageni wote, walivyorudi kwa mara ya pili kuleta drinks, walirudi wakiwa wamevaa nguo nyeusi. Unajua yale magauni wanasema robes, magauni ya kufunika kichwa mpaka mwili wote meusi, ndo hao servers wakawa wamevaa hivyo, alafu wameshika vinywaji, lakini vinywaji walivyoshika this time ni vyekundu, yani design hii ni vinywaji vilikuwa vya design hii, wanaserviwa vinywaji vyekundu baada ya saa 6 usiku. Huyo Liam akaanza kupata wasiwasi. Alivyoanza kuona hayo mambo akasema, mbona kama nimekuja sehemu ambayo mimi sitaki kuwepo, kwa sababu anaanza kuona mauzauza, anaona hawa watu ndio wamevaa hayo manguo meusi, wanasema vinywaji vyekundu kama damu kwenye glasi hizo. Kwa hiyo akawa anapata wasiwasi, akamwambia ndugu yake, kazini yake Patrick, bwana, mimi nataka kuondoka, tuondoke. Tunaondokaje? Akaenda kwenda kwa security guard, wale walinzi, akaenda kuongea naye, akamuuliza nikitaka kuondoka naondokaje? Nikitaka kuondoka kwenye hiyo party. Yule mlinzi akamwambia, inabidi tu usubiri, huwezi kuondoka sasa hivi, kwa sababu kuondoka hapa mpaka mabasi yaje ndio yawachukue mrudishwe kwenye zile location, pewe simu zenu, alafu ndo muondoke. So hauwezi kuondoka sasa hivi, inabidi tu usubiri.
Basi akabidi arudi, akawa amekaa na huyo ndugu yake. Ndugu yake sasa akawa anakunywa, amekaa anaendelea kushangaa shangaa, akashangaa huyo wale maservers wanaoserve vinywaji vyekundu akamletea glass. Alivyomletea glass akawa amechukua glass moja, akasema okay, ngoja tu ninywe na mimi ni enjoy hii party. Akachukua na kazini yake akachukua, akawa anakunywa. Yeye alipokunywa akasemaje, alipokunywa ile kinywaji alisikia ghafla yani kama vile ameanza kulewa ghafla, yani kama vile anaanza kuwa hajielewi, lakini akasema, kwa hiyo akawa ameshangaa, akasema hataki kuongeza kingine kwa sababu akiongeza kingine anaweza akashindwa kutembea. Akabaki amekunywa hicho kimoja. Sasa kazini yake ndo akawa yani amelewa, yani amelewa to the maximum, hajitambui, hajielewi, yani yeye ndo anaona furaha. Baada ya kama dakika 10 hivi, owner wa ile party tena akaenda kusimama kwenye mic akaanza kuchant. Kuchant wanasema ni kama kuongea lugha ambayo haieleweki, lakini akawa anaongea hayo maneno kwenye mic, anaongea alafu watu wanafurahia, yani mziki unapigwa, kuna mziki kwenye background, huo mziki haueleweki unasema maneno gani, alafu yule owner wa party anaongea maneno kwenye mic ambayo watu hawaelewi, ambayo huyo Liam alikuwa hayaelewi, lakini inaonyesha kuna watu wengine walikuwa pale walikuwa wanaelewa anachokisema, lakini yule Liam alikuwa haelewi ni lugha ipi inazungumzwa. Wanasema ilikuwa kama vile chanting fulani. Sasa wakawa wanafanya hivyo wanafanya hivyo, alafu anavyozidi kufanya hivyo kuchant na huo muziki unavyozidi kupigwa, huku watu wageni wote ni kama vile wanakuwa wanachanganyikiwa. Wengi wanawake wanavua nguo, yaani wanajiachia, wanavua nguo, wanaume wakiangalia wanawake wanavovua nguo wanaenda kuwarukia, wanatamani, yani hivyo. Kwa hiyo wakawa wanachukuana wao kwa wao, wanafanya mapenzi, yani ilikuwa ni kama vile party ya kufanya mapenzi. Na yule binamu yake akawa na act naye hivyo hivyo, Patrick akawa na act hivyo hivyo, anachukua mwanamke. Kwa hiyo akawa ameenda kwenye kona mojawapo huko na wanawake, yeye akawa amebaki peke yake anashangaa tu. Sasa cha kushangaza, akiangalia kwenye wale servers, anasemaje, kuna servers wengine walikuwa wamevaa hizo robes nyeusi kama wale wale, lakini wenyewe hawaserve vinywaji, wameshika mishumaa mekundu, wamesimama sehemu moja, wamesimama kwenye kila kona, kila kona ya hiyo eneo ya party, wamezunguka hiyo kona, wameshika mishumaa mekundu, wamesimama hapo hapo, hawamove. Akawa tu anabaki kushangaa, anasema sasa hao mbona wamesimama tu wanafanya nini, alafu wameshika mishumaa mekundu, wameshika red candles. Basi baadaye owner wa party akamfuata, akashangaa amekuja kwake direct, akamwambia vipi, una enjoy party? Akasema yeah, na enjoy. Great party by the way. Owner akasema inaonyesha, lakini wewe hauenjoy kama watu wengine, hauenjoy, umekunywa kile kinywaji chekundu. Yule Liam akasema ya nimekunywa, akasema tu sijataka kunywa nyingi kwa sababu nimeshaona tayari imenilewesha, so sitaki kuongeza zaidi. Akamwambia okay, umekunywa kweli? Umekunywa? Akamwambia ya nimekunywa glass moja. Basi akasema okay. Alivyotoka yule owner wa party akamfuata security akamwambia, naomba yule kijana aondoke, mtoe, mrudisheni alipotoka, aondoke. Security akamfuata Liam akamwambia inabidi uondoke. Akasema mbona nilikuwa nimefanya kosa gani? Mbona mimi sijafanya kitu? Akamwambia tu owner wa party amesema wewe uondoke, so you have to go. Akasema basi ngoja nitafute kazini yangu nimchukue ili tuondoke, siwezi kumwacha. Security guard akawa amemwambia Liam, no, kazini yako anaweza akabaki, lakini wewe tu ndo unatakiwa uondoke kwa sababu yeye amesema wewe ndo uondoke. Basi Liam akainsist akasema fine, naondoka, lakini siwezi nikamwacha kazini yangu, inabidi nimchukue. So Liam akawa ameenda kumtafuta kazini yake kwenye vile vyumba vyumba, akamkuta kazini yake yuko na wanawake wawili, akamtoa pale, wakatoka wakaenda kupanda hilo basi, wakapewa simu zao, wakaenda nyumbani. Walipofika nyumbani wakalala. Kesho yake sasa asubuhi, anasema kazini yake alikuwa hakumbuki kitu chochote kilichofanyika after. Anakumbuka tu kwamba kulikuwa kuna tea, alafu kulikuwa kuna watu wanapita kutupa drinks za red. Anasema alivyokunywa tu ile drink ya red hakumbuki kitu gani kiliendelea hapo, yani hana kumbukumbu after, baada ya kunywa hicho kinywaji cha red. Lakini Liam alikunywa kinywaji cha red na hakuwa wasted hivyo kama yule kazini yake. So jamani, Parties sio kila party unaenda tu jamani, hizi party zingine si.